Moja kati ya dhima kuu ya kuwa msanii ni kuwa kioo cha jamii.
Yeah.
Umma wa Tanzania wanaona kwa sasa wasanii wa Tanzania sio tena kioo cha jamii, bali mmekuwa ni kioo cha watawala.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, kuwa kioo cha jamii sio kupinga serikali. Kwa sababu unajua mtu anataka kukulazimisha ili uwe kioo cha jamii lazima uwe unapingana na serikali. Uiseme serikali, ufanye serikali. Kazi ya kuisema serikali, kuikosoa serikali, kuisimamia serikali wamepewa wabunge, sio wasanii. Wasanii ni watu wa burudani. Umeelewa vizuri? Wasanii ni watu wa burudani. Wewe una mbunge wako kwenye jimbo lako, unataka msanii ndio aende akakusemee kwa serikali, wakati una mbunge ambaye ana jukumu hilo la kuisimamia serikali. Jukumu ambalo liko kikatiba kabisa na kisheria.
Kumekuwepo na mambo ambayo yanatokea katika jamii ambapo umma wanadhani pengine wasanii wangekuwa sehemu ya kupaza sauti, kukemea hayo mambo ambayo ni mabaya yanayotokea.
Yeah.
Lakini wasanii wetu mmekuwa kimya, badala yake mmeendelea kuimba mapambio na kusifu. Kwa nini?
Kwanza lazima ujue kwamba kingine ulitakiwa ukiweke kichwani, Odemba, wasanii ni waoga. Wasanii ni waoga. Kwa hiyo usitegemee msanii ashapaka mafuta yake mazuri ajiingize kwenye vita. Wasanii ni waoga. Ni wasanii wachache ambao wanaweza wakaona kweli jambo, kwa mfano labda wanaona utekaji, akaenda pale akaanza kuzungumzia mambo ya utekaji na kila kitu. Ile sijui kama unanielewa, huo ni ujasiri.
Hata wewe ni muoga.
Mimi nimesimama katika kutetea wananchi mpaka nikafungwa jela. Wewe ushawahi kwenda gerezani? Hujawahi. Hujawahi kwenda?
Mbona
Ngoja, wewe ushawahi kufungwa jela wewe? Hujawahi. Mimi nishatetea wananchi mpaka nikafungwa jela gerezani. Mimi wakati wasanii, Yes, wakati wasanii wote wanaimba nyimbo za kumsifia John Pombe Magufuli, mimi niliimba wimbo wa Membe, kumsifia Membe ambaye alikuwa ni mpinzani.
Ukiwa ACT Wazalendo.
Unanielewa vizuri? Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwa sasa hivi
wakati watu wanaimba nyimbo za kuwasifia wagombea wengine, mimi niliimba wimbo wa kumsifia Maalim Seif. Kwa mimi nitoe kwenye hilo shimo
Kwa sasa hivi unaweza ukaimba wimbo wa kumsifia Tundu Lissu
kama amefanya jambo zuri, unaimba. Kama amefanya jambo zuri ambalo unaona kabisa kwamba hili jambo Tundu Lissu anatakiwa kuimbiwa wimbo, unamwimbia.
Anatetea utawala wa kisheria, anatetea utawala wa kuheshimu haki za binadamu. Kwako si hayo sio mambo mazuri?
Sasa kama mtu anatetea utawala bora, anatetea haki za binadamu kwa njia ambayo ni sahihi, tutamwimbia. Ukitetea kwa njia ambayo kiuhalisia kwa namna moja au nyingine mimi naona ni kama unatengeneza mazingira ya vurugu, siwezi kukuimbia.
Lakini
kwa sababu kumwimbia mtu nao ni hisia, lazima ukae utunge mashairi yake.
Hauna hisia na Tundu Lissu?
Hapana. Hapana.
Lakini uliwahi kusema namna ambavyo unafurahishwa na siasa za Chadema.
Ya, siasa za Chadema mimi napenda bato. Hii nitarudia sana. Mimi mpaka sasa hivi mimi napenda namna ambavyo tukikosolewa pale ambapo tumechemsha, lazima tukikosolewa ndio inatusaidia sisi kuona namna ya wapi panapovuja tuzibe, kuliko tukiwa tuko tukiwa sisi wenyewe tunaanza kubishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Ambacho kinakuwa sasa ni kitu ambacho sio kitu kizuri sana. Lakini kukiwa na watu ambao wako nje wanachungulia, wanaona hapa mmekosea, hapa mmeenda ndivyo sivyo, na sisi tukikaa kama chama, mimi ni mgeni kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini nimegundua Chama cha Mapinduzi huwa kinakaa, kinasikiliza, kinaangalia, kwenye hili wako sawa, kwenye hili hapana, hili ni chuki, hili wako sahihi, tuondoke. That is
Baba Levo, ninakushukuru sana. Tunapokuwa tunatamatisha, rafiki yako na bosi wako ambaye vile vile amewahi kuwa bosi wako, msanii mwenzako, Diamond Platnumz.
Yeah.
Hivi karibuni yeye akiwa kama kioo cha jamii alionekana wakiwa na baadhi ya wasanii wengine wakisema kauli ya kwamba vijana fanyeni kazi, mnalalamika kila awamu, mnalalamika na mfanyi kazi. Kauli ile ilionekana kukwaza vijana walio wengi.
Yeah.
Na hata juzi alipozungumza kupitia chombo chake akidai ya kwamba wasanii mnatumiwa tu wakati wa uchaguzi na kampeni za wanasiasa, baada ya hapo hamthaminiwi tena. Watu walimpandia juu sana. Akiwa kama mtu ambaye ni yuko karibu na wewe, unadhani kauli kama ile kutolewa na wasanii na msanii mkubwa wa kiwango cha Diamond kuiambia vijana ambao na yeye alipambana akitokea huko, ilikuwa ni kauli sahihi?
Yeah. Kiuhalisia kuhamasisha vijana wafanye kazi, mimi sioni kama ni kosa. Wapo uliona ni kosa? Kwa mfano mtu akikwambia bwana vijana twende tukafanye kazi, tupambaneni, hilo ni kosa?
Mnalalamika tu, na alitoa matusi ambayo siwezi kuyataja hapa.
Kama alitoa matusi alikosea. Kama aliongea matusi, kama aliongea mimi niliona ni clip ambayo Diamond Platnumz anazungumzia kwamba vijana tufanye kazi, tujitume, tuache kulalamika, kila awamu wanalalamika, tujitume tufanye kazi.
Hiyo clip wewe uliiona? Waache kulalamika, waache kila awamu. Wewe unaona vijana wa Tanzania ni walalamikaji, sio wafanyakazi?
Kiuhalisia ni kwambie tu ukweli, ndio maana tunaisimamia serikali. Kazi zenyewe hazipo. Umeelewa vizuri? Ndio maana tunapambana hapa.
Turudi kwenye kauli.
Umeona Dr. Samia Suluhu Hassan kaongeza ajira maelfu kwa maelfu ya ajira ili hao vijana sasa ukimwambia bana kafanye kazi, haya mtu anakuambia bana tuko tayari kwa kazi. Kazi gani? Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana umeona mimi nilizungumzia hata ukiambia vijana mkajiajiri. Wewe hapa Odemba tunaona tuko hapa. Kamera zilizozunguka na mic na kila kitu zinakutafuna karibia milioni 40, milioni 50. Sawa? Sasa kama unamwambia mtu akajiajiri awe na milioni 50, anaitoa wapi? Na huyu mtu ametoka chuo? Na watu kwenye hoja zangu, pamoja na kama mnasema sisi ambao hatujasoma hatufai kuwa mle ndani, lakini ulinisikia nikiwaambia serikali kwamba hawa watu wapewe njia rahisi ya kuweza kupata mikopo ya kuweza kujinanili.
Turudi kwenye kauli ile ya Diamond.
Yeah.
Ilikuwa kauli sawa?
Kauli ya kuhamasisha vijana wafanye kazi ni kauli iko sawa sawa.
Ile ilikuwa ni kama kuwabeza kwamba nyie mnalalamika kila wakati, kila awamu mnalalamika.
Wapinzani walibadilisha kauli ya Diamond ibadilike iwe kauli mbaya.
Wewe
Na kwa mimi niliona Diamond Platnumz anawahamasisha vijana waende wakafanye kazi, wajishughulishe na tuache kulalamika, twende tukajishughulishe. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake. Kama alitukana humo ndani atakuwa alifanya kosa baya sana ambalo kiuhalisia kama alitukana anapaswa kuomba radhi kwenye
na anapaswa kuomba radhi. Na hata hiyo ya kusema kila awamu mnalalamika tu, we mwenyewe umesema hapa kazi zenyewe hazipo
yeah. Yes. Unajua nikwambie tu ukweli. Kila binadamu kuna namna ambavyo presentation yake inaweza ikachukuliwa negative au positive. So kwa namna moja au nyingine, sababu Diamond anafanya biashara na watu na wateja ni hao vijana wake, umeona bana, na vijana wanamkubali na vitu kama hivyo.
na wateja ni vijana hawa.
So kuna namna akiteleza unaona kabisa kama ni yeye mwenyewe ana regret. Mimi Diamond mimi namuita baba yangu, na watu wengi wakisikia wanamuita Diamond baba, naona Baba Levo ni mkubwa kuliko Diamond, lakini naamini ubaba ni majukumu. Majukumu ambayo alikuwa nayo ya kunilea, kunihakikisha na kula mchana, na kula asubuhi, na kula usiku na familia yangu. Yale ni majukumu ambayo aliyabeba, majukumu ya ubaba.
Hivyo unamwombea radhi kwa kauli hiyo
Kama kuna mtu yoyote alikasirishwa na kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza, ambaye ni mzee wangu, mimi naomba Watanzania kwa namna moja au nyingine tumsamehe ili maisha mengine yaweze kuendelea.
baba yako.
Kwa sababu for me naamini Diamond ni mtu ambaye anapenda vijana na yuko tayari kuwekeza kwa vijana, ndio maana kampuni yake 90% ameajiri vijana.
Pamoja na mengi ambayo